Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, kwa kweli ni jambo la kusikitisha, na mimi ninayo mapendekezo ambayo naishauri serikali ili kuepuka hii adha ya malimbikizo kila siku ya madai ya watumishi miaka nenda miaka rudi. Ni muhimu sasa katika pesa hizi zile ambazo ni bilioni 666 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kulipa madeni yaliyohakikiwa, basi serikali ihakikishe hayo madeni yanalipwa. Hilo moja. La pili, serikali ifanye kazi ya ziada kuangalia ni mifumo ipi na taratibu zipi zinazofanya malimbikizo ya madeni, na kuna namna ya kufanya. Namna ni kuangalia mfumo wenyewe unavyokwenda. Tunao wataalamu wa kuchambua systems, tunaita process analysis. Tutafute watu wa process analysis watufanyie, waone ni kitu gani kinachofanya haya madeni kila siku yanalimbikizwa katika serikali na kufanya ulipaji unakuwa mgumu. Inakuwa ni rahisi kama watu wana nyongeza ya mshahara inachukua process mara moja, unalipa pesa kidogo kuliko kuwa na malimbikizo kila mwaka, na inakuwa ni vigumu sana kulipa. Kwa hiyo nashauri watafutwe wataalamu, kama hatunao pale utumishi kwenye ofisi ya Management Services, tulete watu kutoka nje watusaidie kufanya uchambuzi wa huu mfumo ambao unaleta malimbikizo ya madeni. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo moja pia kubwa ambalo mimi naliona. Tatizo kubwa ambalo serikali inataka kufanyia kazi ni mfumo wa usimamizi na ukaguzi. Kila mara tunakuwa kama tunastushwa, ni kwa sababu hatuna mfumo wa usimamizi na ukaguzi endelevu ambao utaweza kugundua matatizo haraka na kuyashughulikia haraka. Mheshimiwa Spika, mimi pia napendekeza kwamba uwepo mfumo wa uwajibikaji. Uwepo mfumo wa uwajibikaji kwa watendaji. Watendaji wanaohamisha watumishi wakijua hawana bajeti ya kuwalipa wawajibishwe. Watumishi wanaoweka taarifa feki kwenye mtandao wawajibishwe. Na tutakapokuwa na huo mfumo wa kuwajibisha, basi tutajenga mfumo ambao ni wenye integrity, ambao unaweza kufanya kazi.
Subscribe.